Hela miaka 20.
Yeah.
Gari la jana. Zuchu unamwambiaje hiyo? Ha? Umemtaja? Zuchu amekataa, hi baby. Alafu nirudi Kigoma. Sirudi. Nakuja nasalimia narudi.
Elimu yako imekusaidia nini? Si utoto tu.
Na kuna wenzangu, kuna watu nimemaliza nao chuo. Unajifanya wewe mimi natumia degree. Umepanda gari kama hili. Tafuta njia mbadala. Nakwambia. Oh, first class mimi, first umepanda gari kama hili.
Rolls Royce inaitwa.
Rolls Royce.
Mpya. Umesikia inanukia bila kuwekwa marashi. Sio tunanunua marashi unaenda kuweka kwenye gari, hapana.
Mimi si ndio nanunuaga marashi jamani ili gari.
Hizi taa, umeona hizi taa za juu hizi? Hizi ndio zinashusha marashi humu ndani zenyewe. Yaani ndio zilivyo. Sio tunatumia eti unaenda kuweka eti kidude eti kinauzwa eti udi marashi unaweka pale.
Shilingi 10,000.
Eti cha 10,000 cha nini? Taa hizi kazi yake hata ukivuta sigara zinanyonya moshi inatoa nje. Wewe huu mkubwa ndio kazi ya hizo taa. Hii ndio Rolls Royce mdogo wangu.
Jamani mtulie.
Yeah.
Maanake watu wengi mnauliza nitalipanda lini? Nimelipanda. Semeni lingine, nimelipanda kwa elimu. Nikimwangalia Babu Tale huwa naingiwa na yani naingiwaga na woga sana kwa Babu Tale kwa sababu sometimes najiulizaga anafikiria vitu kabla hajaongea au anafuatilia vitu vya kuongea.
Mm. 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 Mm.
Taasisi haiwezi kumjibu mtu mmoja.
Okay.
WCB ni mtu mmoja.
Sawa.
Huwezi taasisi kama Clouds mjibu mtu mmoja, itajibu watu wangapi?
Mm.
Taasisi ina mamlaka, ina maamuzi.
Mm.
Taasisi ina mamlaka, ina maamuzi.
Ina maamuzi.
Hata leo naweza nikasema, mfano mimi ningekuwa na miliki fulani nasema kesho zipigwe taarabu tupu. Ni maamuzi ya taasisi. You don't need to ask me.
Mm.
Hujui mipango au wanasema mpango kazi au mkakati wa taasisi ulikuwa nini?
Yeah, sure.
Pengine mkakati wa taasisi ulikuwa kuinua wanaoimba singeli au wanaoimba taarabu.
Mm.
Why to play za kwako?
Mm.
Kwa hiyo the DJ, the company inaamua mambo yake kutokana na mipango kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kuweka mpango kazi yangu niseme okay, kwa nini uliweka mpango kazi kupiga taarabu? My brother, are you serious? Taasisi kujibu wewe mpango kazi wake?
Sio rahisi.
Haiwezekani kutokea duniani. Ndio kuna muda mimi nashangaa sana, naambia amevaa kiatu cha ubunge. Anatakiwa a reason. Kuna vitu kabla hujaviongea reason behind. Unajua kuna muda mwingine unaweza kuwa mtu mkubwa hivi, lakini you need a reasons. Yaani kitu kabla hujaongea ki reason mara mbili.
Mara mbili.
Naiuliza taasisi na muuliza watu individually. Kwa individual ungeweza kumuuliza kwa nini ucheze nyimbo yangu, lakini taasisi, kila taasisi ina mipaka yake, ina mipango kazi yake.
Mm.
Let's say naweza kukwambia hivi. Kampuni ya Coca-Cola kuna Fanta, kuna Sprite, kuna 7 Up, kuna Sprite, kuna Fanta Orange, kuna Fanta Pineapple, kuna Spaleta.
Mm. Yeah, Sprite.
Why taasisi inakwenda kila siku na Coca-Cola?
Kuna reason.
Reason behind it. Kwa hiyo kutoka kusema siku moja wameamua kuisema Fanta iende mbele, waseme tupeni sababu kwa nini Fanta sasa hivi ndio inaenda mbele wakati mlikuwa mmeweka share. Ni mipango kazi.
Okay.
Wao ndio wanajua wanakwenda wapi. Kwa hiyo hata taasisi yeye hakutaka hawezi, taasisi haiwezi kumjibu mtu kama Tale. Who is he?
Mm.
Taasisi na mipango yake. Hii nitafanya, hii sitafanya, hii nitafanya, hii sitafanya. Final and conclusive.
Sawa.
Kwa hiyo kitendo cha kusema mimi si mlaumu, lakini anawaua wasanii wake.
Mm.
Na ndio maana unaona wasanii wake wanapotea. Clouds is a big entity.
Yeah, sana.
Clouds ni baba, tukubali tukatae, giant of entertainment.
Mm. Kabisa.
Yaani tukubali tukatae, without Clouds nothing happen.
Sawa.
Kwa sababu watu wote wanaofanya wanafuata kwenye njia ya Clouds. Yaani ukweli usemwe, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mm.
Chochote kinachofanya na media yote inapita katika miongo ya Clouds. Clouds ni baba wa entertainment. Na ndio maana usipopigwa na Clouds hauta last long, utakaa miaka yako 10 5 unapotea. Diamond yuko wapi sasa hivi? Frankly speaking.
Kwa kapotea.
Of course. Nisikufiche, amepotea. Tu wanyonge, juzi imetoka Mirabaha.
Yeah, sure.
Mshapata?
Mm. Ya kwanza imepata kwaya ile Alikiba.
Mirabaha imetoka. Ya pili Alikiba. Maji na mafuta atajitenga tu kwa mwisho wa siku. Inatakiwa sasa reason behind, mwenye ajiangalie, ajitathmini.
Okay.
Clouds ni muhimu sana kwenye maisha yake. WCB without Clouds they are nothing. Niambie toka ameacha kuchezwa na Clouds, kitu gani kikubwa amefanya? Zaidi ya kila siku kuporomoka, nasikia katoka huyu, katoka huyu, mgongano huu, nani?
Sawa.
Be honest.
Sawa.
Lakini before that wakati wanafanya Clouds, hakuna show kubwa Diamond alifanya kama ile Diamond Forever ilifanya Mlimani City.
Yeah, sure.
Kiingilio kilikuwa mtu mmoja 100,000.
Ilikuwa kubwa sana.
Afanye show kama anaweza kuingiza kiingilio kama kile sasa hivi. Alafu ilikuwa full house, sold out.
Nakumbuka.
Kwa sababu ya nini?
Clouds.
Na ilisimamiwa na nani?
Ruge.
Sasa mimi nimwambie sasa hivi atoke aweze kufanya show kama ile sold out.
Mm.
Kulikuwa hakuna complimentary, Hakuna kusema nimejibu swali kwenye redio nimepewa.
Mm.
No. Ile ilikuwa from the scratch, sold out. Na Mlimani City ilichukua ukumbi mkubwa, sold out, 100,000 kwa mtu mmoja. Na ilikuwa full mpaka watu wakakataa kuuza tiketi. Hamna sijui useme mashabiki zangu niwape tiketi 50, sio, kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Sasa hivi afanye. Sasa hivi anafanya show 50,000, anatoa tiketi 800 za bure. Alafu anajipanga anasema nime sold out. Kwa hiyo without Clouds is nothing.
Sawa. Sawa.
Na ndio maana wasanii wana akili.
Wanarudi nyumbani.
Sio anarudi nyumbani, anaheshimu Clouds.
Clouds.
Clouds imefanya muziki wa Bongo Flava kuwa identified internal na external.
Kabisa. Excellent.
Clouds imefanya hivyo. Kumbuka zamani Bongo Flava inapigwa, inaambiwa huu ni Clouds, ilisimama na madj yake Nyuki DJ, wanaoaminisha jamii kuwa huu sio muziki wa kihuni. Clouds ndio ya kwanza kuiassociate Bongo Flava na serikali, Bongo Flava na siasa, Bongo Flava na jamii. Zamani ukionekana unasikiza Bongo Flava, baba yako anakununia wewe. Clouds ilifanya interaction, interdependent. Leo unakaa unataka kusema Clouds kuandikia barua yombe kupiga. Jitathmini wewe, without Clouds are you survive?
Okay.
Tusiangalie digital platform. Digital platform is there since when? Kwa sababu ukisema mimi mkubwa kuliko una mafanikio. For example, jana nilikuwa naangalia ule dada mmoja memba anaitwa, sijui anaitwa nani udada? Yani anaitwa Christina Aguilera.
Okay.
Nilikuwa naangalia nyimbo na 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 na, nikaangalia YouTube ana viewership ipi? Ana followers wadogo, lakini utaniambia Diamond ana followers, wanasema subscriber wengi YouTube kuliko Christina Aguilera.
Yeah, sure.
Nikuuliza wewe, mafanikio ya Christina na Diamond yapo sawa?
Tofauti.
Christina kamwacha mbali sana, lakini angalia subscriber wangapi?
Wachache sana sana.
Wachache. Kwa sababu nimeangalia na 5.5 milioni 5 hivi kama na laki 5. Diamond ana milioni 6 huko. Je, ana mafanikio kuliko Christina Aguilera? No.
Okay.
Kwa hiyo digital platform is there. That's a number. Sasa useme mimi na umri mkubwa bwana, una mafanikio? Mimi ni product ya Ruge Mutahaba. Na hivi ninavyofanya vote niliwahi kumwahidi Boss Ruge. Kwa sababu wakati mwanzo naanza aliniambia I want you to be big. I don't know how, lakini I want you to be big. Kauli ya Ruge. Mimi nisingeweza kuwa mkubwa ningesema Clouds ya Ruge imekufa. Lakini kama maono yake miaka 10 iliyopita alisema nataka wewe uwe mkubwa, ni kielezo tosha kuwa amepanda mbegu kwa vijana ambao bado ni strength kwao. Juzi umeona kuna event ya Mirabaha.
Yeah.
From the scratch mpaka inafika final, waliosimamia ni XXXL.
Okay.
Wamewaeleza, wameshirikiana na Wize COSOTA, wameambia COSOTA hichi hichi hichi, wao wakaa katika kulipublish.